Kwa wewe mfugaji, kama bado hujanunua hichi kitabu, naweza nikasema kwa namna moja kuna vitu vingi sana unakuwa unavikosa ambavyo vipo ndani ya hiki kitabu. Hiki kitabu kina vitu vingi ambavyo vimesaidia wafugaji wengi sana, vimewatoa wafugaji wengi kutoka kwenye hatua waliokuwa nayo na kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mfano tu, humu ndani kuna kanuni bora kabisa ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuchanganya chakula kwa bei nafuu na ukapata matokeo makubwa. Kwa mfano kuna hii kanuni humu ndani, ukitumia kwa kuku ambao wanataga, wanaweza wakawa kuku, wanaweza wakawa bata, wanaweza wakawa kanga, ambao walikuwa hawatagi kabisa, ndani ya siku 4 wataanza kutaga. Yaani ukiwachanganyia chakula kwa kutumia hii kanuni ambayo tumeiweka ndani ya hichi kitabu, ndani ya siku 4 wataanza kutaga. Alikuwa hatagi kabisa huyu kuku, alifikisha umri wa kutaga akawa hatagi. Ukimchanganyia kwa kutumia hiyo kanuni, ndani ya siku 4 ataanza kutaga. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000.
Kuna makala nyingi sana ambazo zinazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji. Leo kwenye hii video ninataka nikuletee kitu cha upekee kabisa ambacho kinaweza kikakubadilisha wewe mfugaji ambaye ulikuwa unafuga kawaida, kukutoa katika hasara au kukutoa katika sehemu ambayo huenda unakumbana na magonjwa mengi sana pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo usikilize hii video mpaka mwisho, kuna kitu cha muhimu sana utakipata kupitia hii video. Leo kwenye hii video ninataka nizungumzie kuhusiana na maandalizi ya mwanzo kabla hujapokea vifaranga. Hili ni eneo la msingi kabisa na ni eneo la muhimu kabisa, lakini kwa bahati mbaya ni eneo ambalo wafugaji wengi huwa wanaona kama vile halina umuhimu kabisa katika hatua za ufugaji. Wafugaji wengi wanapenda sana elimu za kuhusiana na kuku wenyewe, lakini kuhusiana na maandalizi ya kabla hujapokea hata vifaranga, hiki ni kitu ambacho nadhani tumekisahau. Sasa kwenye hii video ninataka nikukumbushe mambo ya msingi kabisa ambayo unapaswa kuyafanya kabla hujapokea vifaranga wako bandani. Jambo la kwanza kabisa ni muhimu sana kuwa na banda bora. Banda bora ni banda lipi? Banda bora ni lile banda ambalo litakuwa linapitisha hewa kwa usahihi zaidi. Kwa mfano, unaona hili banda huku linaingiza hewa, huku linatoa hewa, lina madirisha ya kutosha, chini kuna sakafu nzuri kabisa. Kwa hiyo hili banda kiufupi linakuwa ni nzuri, linafaa kwa ajili ya vifaranga kwa sababu tu ya jinsi ambavyo lipo. Sasa ukiwa na banda ambalo linakuwa labda lina sehemu za kuweza panya kupenya, sehemu ambazo paka anaweza akapita akaingia ndani ya banda lako, unao uwezo wa kupoteza vifaranga wengi sana. Kwa mfano, paka akawa anaingia bandani kwako, anao uwezo wa kula vifaranga wako. Kwa hiyo utakuwa unakuta kwamba unapunguza idadi ya vifaranga kubwa sana. Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu sana kuzingatia banda lako. Liangalie banda lako, kama kuna sehemu halipo sawa, basi unapaswa kulirekebisha. Kwa mfano banda letu hapa kuna hili tobo hapa. Hili tobo tutalirekebisha kwa sababu paka hapa anao uwezo wa kupita. Kwa hiyo kabla hatujaingiza vifaranga kwenye hili banda letu, muhimu kabisa tutarekebisha hili eneo ili banda liwe salama, na tunahakikisha kabisa banda hili litakuwa halipitishi wanyama wakali ambao wanaweza wakazuru vifaranga wetu. Unaona hata hili eneo inatakiwa litengenezwe vizuri kabisa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na banda, basi unahitaji kufanya marekebisho, kuliangalia vizuri banda lako, wapi lina madhaifu, ili banda lako likae sawa. Kabla kabisa hujaleta vifaranga, unapaswa kufanya hili zoezi, na sio kwamba labda vifaranga wameshaanza kukuliwa, wameshaanza kuzulika ndio unakuwa unafanya marekebisho. Kwa hiyo utakuwa unafanya kwa kuchelewa.
Jambo la pili, kabla hujaleta vifaranga, unahitaji kulisafisha banda lako vizuri kabisa na maeneo ambayo yanalizunguka hilo banda. Unahitaji kulisafisha vizuri kabisa, na kama banda lako walikuwepo kuku, kwa mfano hili banda letu humu ndani walikuwa wanakaa kuku mara ya kwanza. Kwa hiyo jambo ambalo tumelifanya kwanza, tumeliacha takribani wiki 3 limekaa bila kuku, bila kuwepo kuku humu ndani. Kwa hiyo ilikuwa kama vile huwa tunasema kwamba linakuwa linapumua. Kwa hiyo lilikaa kwa muda huo. Pili, tumelisafisha, tumetumia dawa ambazo zinaweza zikaua bakteria, vimelea wa magonjwa. Tena dawa ambazo tumetumia humu hazina gharama. Sisi tunapenda sana kutumia vitu vya asili ambavyo vinaweza kupunguzia gharama kwa kiasi kikubwa sana. Kwa wale ambao wapo kwenye kundi letu, tuna kundi letu WhatsApp. Hivi hapa unapopaona, hiki unachokiona mbele yako hapa, tunakifundisha kwenye kundi letu la WhatsApp. Tutawaelekeza watu kwenye kundi letu la WhatsApp namna ya kulea vifaranga. Tutatumia hili banda kwa ajili ya mafuzo, tutatumia vifaranga ambao wataingia humu. Hapa YouTube hatuwezi tukaweka kila kitu, lakini ukijiunga na kundi letu kwa shilingi 5,000 basi utapata mafuzo na utaona hatua kwa hatua hawa vifaranga ambao wataingia humu ndani, sisi KingoFarm tunawaleeje. Kwa hiyo kama hivi, hili banda hapa limefikia hii hatua, tumesafisha na bado tunaendelea kulifanyia usafi na ukarabati kabla vifaranga hawajaingia humu ndani. Jambo jingine muhimu kabisa, unahitaji kutengeneza sehemu maalum ambayo utalelea vifaranga wako. Kwa mfano hii unayoiona hapa mbele, hii huwa tunaita bulda. Bulda ni eneo ambalo limepunguzwa, ni dogo kwa ajili ya kuwaweka vifaranga wako waweze kukaa kwa msawazo mzuri kabisa. Bulda unazingatia idadi ya vifaranga. Kuna wafugaji wengine kama ana vifaranga wengi, kwa mfano wangekuwa vifaranga tuseme 2000, tusingelazimisha kutenga hili eneo kwa sababu lingekuwa dogo zaidi kwao. Kwa hiyo tungewaweka wote humu ndani. Faida ya bulda ni nini? Faida ya bulda kwanza, inakusaidia kuweza kudhibiti matumizi ya joto. Hili eneo ambalo unaliona vifaranga tumewawekea huu mpaka kwamba watakuwa wanao uwezo wa kukaa tu hapa. Na pia kama unavyoona jiko lile pale, jiko letu tumeliweka pale katikati kabisa, litakuwa linao uwezo wa kuhudumia hawa vifaranga, tofauti na kama tungeachia bila huu mpaka, vifaranga wangekuwa wanatoka nje ya eneo ambalo lina chanzo cha joto na hivyo wanapigwa na baridi, au tungelazimika kuongeza vyanzo vya joto vingi wakati vifaranga ni wachache. Kwa hiyo hii ingepelekea sisi kuweza kutumia gharama kubwa. Jambo jingine, bulda ni eneo zuri la kuweza kuwakinga vifaranga na athari za ajali. Kwa mfano, kuna muda mwingine ukiwashtua vifaranga unakuta wanakimbilia kwenye kona, kama pale. Wakikimbilia pale wanaweza wakalaliana, hivyo wakasababisha vifaranga kuweza kufa kwa kulaliana. Kwa hiyo eneo kama lile kwa mfano tunaweka round. Kwa hiyo bulda huwa inatengenezwa hivyo. Kwa hiyo bulda kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza. Kwa mfano sisi tumetumia maplaudi, unaweza ukatengeneza kwa kutumia gypsum na ceiling board, unaweza ukatengeneza kwa kutumia maboksi, vyovyote vile unatengeneza bulda vizuri kabisa. Hili ni jambo la muhimu sana la kuzingatia, kutengeneza bulda, chumba maalumu ambacho utakuzia vifaranga wako. Inatakiwa kiwe kinatoa uzuri wa hewa, hewa iwe inaingia na kutoka. Kwa mfano hapa hili dirisha ni kubwa sana. Siku ambayo tutaleta vifaranga tutakuwa tunazuia hili dirisha na turubai, lakini bado tutaacha maeneo ambayo yanao uwezo wa kupitisha hewa na kupafanya hapa pawe pana hewa vizuri. Nimeshaonaga maeneo mengi bulda nyingi ambazo Wafugaji wanazitengeneza huwa wanaziba kabisa eneo lote. Kwa hiyo ukiingia hata mle ndani hewa inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hilo jambo linaweza likafanya vifaranga wasijisikie vizuri na wakapata magonjwa. Kuna wengine pia wanatengeneza bulda ndogo sana. Sasa kutengeneza bulda ndogo sana, kitachofanyika ni kwamba vifaranga wako watadumaa, watakuwa wanabanana, watadumaa. Humu ndani kwa wale ambao wapo kwenye kundi watakuja kuona vifaranga ambavyo watakaa kwa nafasi tukiwaingiza hapa hapa ndani. Jambo jingine, unapaswa kufanya maandalizi vizuri ya vyombo na dawa ambazo zitatumika pale ambapo vifaranga wako watakuwa wameingia bandani. Kwa mfano hapa unaona sisi tumeongeza vyombo hivi, tumevinunua kwa ajili ya vifaranga tayari. Pia tumefanikiwa kununua hizi ni kwa ajili ya vifaranga. Hizi dawa ni kwa ajili ya vifaranga. Kwa watu ambao wapo kwenye kundi letu la WhatsApp la mafuzo, tunawaelekeza kabisa hii dawa kazi yake ni nini na inafanyeje, unampeje kuku, tunaelekeza. Hii hapa, hii ni vitamini. Tunaelekeza umuhimu wa vitamini, unawapa siku ngapi na unawapeje, tunaelekeza hapa. Glucose kwa mfano tuliagiza glucose bado hatujaletewa, kwa hiyo tutaagiza tena. Ni muhimu sana kufanya maandalizi mapema sana kabla vifaranga wako hawajaingia bandani, kwa sababu kwa mfano unafanya maandalizi yale tunasema zimamoto leo, kesho unapokea vifaranga. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukajikuta unasahau. Kwa hiyo ukiwa unafanya mapema utaweka sambamba vitu vyako vizuri kabisa. Tumeandaa kama hizo dawa, vyombo pale, jiko tayari. Na ukija hapa unaweza ukaona gunia za mkaa kwa ajili ya joto. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeandaa kiasi kwamba siku ambayo tunapokea vifaranga tunakuwa hatupati shida. Kuna muda mwingine mtu anaweza kapokea vifaranga amewaingiza ndani, ndio anaanza kutafuta mkaa anaupata wapi, anaanza kutafuta glucose anaipata wapi. Sasa pale unakuwa tayari unaanza kuwapokea vibaya vifaranga wako, na hivyo itakuwa safari ngumu sana kwenye kuwalea hao vifaranga. Jambo jingine ambalo leo kwenye hii video ninakwenda kuambia na ni la mwisho kabisa ni kuwa na budget. Kuwa na budget ya kifedha ya vifaranga wako. Yaani lazima ujue mimi okay, ninaleta vifaranga 200, nitatumia gharama gani bila ya kuruka gharama yoyote ile. Hili jambo ni la muhimu sana kwa sababu nimekwisha kuona mtu analeta vifaranga anataka labda walee miezi miwili, lakini unafika mwezi mmoja budget anakuwa tayari ameishiwa pesa. Sasa ukiishiwa pesa, manake umewalea vizuri vifaranga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili utaanza kuwalea kwa magumashi, kwa kukimbizana na budget. Hivyo unafanya vifaranga wako unaharibu vifaranga, watadumaa, utashindwa kufanya biashara na utapata hasara. Usilazimishe mambo. Kuna wafugaji ambao wanalazimisha, unakuta uwezo wake labda ni kulea vifaranga 100, bajeti yake nzuri ni kama akilea vifaranga 100, lakini analazimika kuongeza vifaranga 200 kwa sababu anahisi kama vile labda ataweza kuamudu, lakini katikati ya safari vifaranga wote 200 anawaharibu na kupata faida ndogo au kuto kupata faida kabisa. Kwa hiyo ni heri ukawa na vifaranga wachache ukawalea vizuri ukapata faida yako kiusahihi kabisa, inakuwa ni vyema. Kwa hiyo kuandaa budget ya uleaji wa vifaranga ni jambo la msingi kabisa kabla hujaleta vifaranga, kabla hujawaza kuleta vifaranga, unapaswa vifaranga wako uwapate kutoka kwenye bajeti yako. Yaani kwa mfano una milioni 2, utapiga hesabu kwa milioni 2 mimi naweza nikapata vifaranga wangapi, nikawatuza kwa muda gani, nikawatuza kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kabisa pale ambapo unakuwa unataka kufuga, unataka kufanya ufugaji.